Jinsi ya kupigana vita, tulianzisha hili neno Sunday hiyo ingine. Ni vizuri kujua wakati tunasema kupigana vita, it is good to know our enemy. Ni vizuri kujua tunapigana na nani. Niseme ya kwamba wale tunapigana nao ndio wanaitwa maadui. Nitataja baadhi ya maadui ambao tunapigana nao kwa jina la Yesu. Na ni vizuri kuelewa ya kwamba adui ya kwanza tunapopigana naye anaitwa shetani au ibilisi. Na ni vizuri kujua ya kwamba shetani ndiye president wa ulimwengu wa giza. Kwa hiyo is our chief enemy, ndiye adui mkubwa, ndiye mwanzilishi wa uasi. Number 2, shetani alikuwa malaika. He was an angel. Na makao yake ilikuwa mbinguni. Alipoanguka alisawishi malaika wale walikuwa kule mbinguni, na malaika hao akaanguka na wao. Revelation chapter 12. Alianguka na a third, theluthi, 1/3 ya malaika wa mbinguni. Kwa hiyo wale malaika walikuwa na cheo kubwa ambao shetani aliweza kuwaleta hapa duniani. Walipokuja na hapo duniani wanakuanga principalities. They are principal demon, they are principalities. Na wale sio wengi sana. Wale principalities wamesimamia maeneo makubwa. Kwa hivyo kuna shetani ambaye alikuwa ni malaika na ndiye president wa utawala wa giza. Kuna malaika wale walikuwa na cheo kubwa ambao ni principalities, na kuna majeshi ya malaika wengi ambao wanapigana wakiwa pande ya shetani. Nao wote hawana miili. All those angels, the devil, the principalities and the angels, hawawezi wakaoperate katika dunia. Ili waoperate katika dunia hii wanahitaji mwili, maana wao hawana mwili hapa duniani. 1 Corinthians chapter 15, Biblia inasema kuna miili ya duniani na kuna miili ya mbinguni. Kwa hivyo ili hao malaika waoperate hapa duniani wanahitaji miili. Kabla ya kuanguka kwa dunia ya kwanza kulikuwa na dunia ya pili, pre-Adamic age. Wale wamesoma Biblia, tutakuja tuchambue. Kuna ulimwengu mwingine ulikuwa ukaisha, na yale maspirit ilikuwa kwa wale watu wakati dunia iliangamizwa, walibaki kama spirit, na ndio tunaita demons. So demons are not angels. Na pia demons hawana miili, they do not have the bodies. Kwa hiyo hao ili waoperate katika physical realm wanahitaji miili. Kwa hiyo nimetaja demons, fallen angels, principalities and the devil. Alafu hapa hapa duniani kuna watu wamejisalimisha kwa shetani kumfanyia kazi. Kuna baadhi ya vikundi, sitaweza kutaja zote, nitataja kikundi kimoja labda. Kile kikundi nitataja tunaijua vizuri sana. Baadhi ya vikundi ya watu ambao wamejitoa, wamejisalimisha kwa shetani, they have registered themselves to work for the devil. Baadhi ya zile vikundi ni Freemason. Kikundi ya kwanza ni ya Freemason. Na Freemason nitakuja kufunza mambo ya Freemason. Hiki ndicho baadhi ya zile vikundi vya shetani viko na nguvu sana hapa duniani. Ndio unaona marais wote wa United States of America, watu wakubwa kama akina Pope, they are all members of Freemason. Those are the people who rule the world. Hao ndio watu wanatawala dunia, the Freemason.
Freemason ni mtu ambaye amejipeana kwa shetani, amtumikie shetani. They have registered to the devil, na baadhi ya zile vikundi ni Freemason. Freemason iko na kikundi ndani yake, a group of elites, group ya watu wale werevu wa Freemason inaitwa Illuminati. Illuminati is a part of Freemason, lakini hii ni elite. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa Freemason, wale wamejiunga na shetani na wanafanya kazi na shetani. Kwa hivyo kukutana na Freemason, anafanya kazi ya shetani mwenyewe. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanaitwa diviners. Divination. Divination ni watu sana sana wanajifanya watu wa Mungu, lakini spirit ile wanatumia inaitwa Python spirit, na sana sana wana confuse watu kwa kuwaonea mambo. And you know wako na watu wengi sana. Python spirit, divination. Praise the name of the Lord. Kwa kuna watu wanaitwa diviners. Anaenda anasukuka, anafunga jicho moja, anasema sema baba, anakwambia umerogwa. Na wameharibu hata familia nyingi sana. Hata anaenda anakwambia biashara yako imerogwa na nitakuja kutoa irisi. Na kwa sababu Wakristo hawaombi siku hizi, wananaswa. Kuna vikundi ni nyingi, sitaweza kutaja zote. Kikundi cha mwisho kama vile nimesema, shetani, demons and even the devil himself hawezi kufanya kazi hapa duniani, anahitaji mwili. He need a body. Kwa hiyo watu kama Freemason, they have given themselves the Illuminati, the diviners. Pia kuna watu kanisani kama hapa, in a place like this, kuna watu ambao wamejipeana kwa shetani, wamepea shetani miili yao. Kwa hivyo Biblia inasema shetani anakuja kama malaika wa nuru. Shetani akiingia baseme mimi ni Freemason, hata kama ulikuwa umekaa next, utahama, utaondoka. Kwa hiyo kuna watu kama wewe na kama mimi ambao wamesajiliwa katika ulimwengu wa giza na shetani ameingia ndani yao. Ndiyo good news, Biblia inaongea mambo ya people possessed by the evil spirit. Si umesoma jina ya kuwa possessed katika New Testament? Wale watu walikuwa wanaenda kwa Yesu. Biblia inasema he was possessed. What do you mean by possessed? Kuwa possessed ni kuwa owned. Ni ukisema umepossess ni kusema umeown yule mtu. You control everything. To possess is to take full control of everything. That's what we call possessing, owning. Take full control. Kwa hivyo unaweza kuwa hapa and you are possessed by the devil. Praise the name of the Lord. Unakuwa possessed, unakuwa owned by the devil. You become a voice of the enemy. Kwa hivyo kuna hata wewe ukisikiliza kwa makini watu wakiongea. Si kuna mtu anaongea na unasikia hiyo ni shetani imeongea. Na ni dada tu unasoma ya kanisa, ni kweli? Ama brother. Na kuna wale wanakuwa possessed permanently. Na kuna wale wanakuwa na milango. Ukiwa na milango, shetani anaweza kutumia muda fulani anakuchukua. Ni kama vile hii mic hatuitumii kwa kila wakati, si ni kweli? Si ilikuwa imewekwa kule kwa box. Lakini saa hizi nimeichukua niitumie. After service ninaiweka. Kuna watu wanatumika hivyo na shetani. Wakati shetani ana ujumbe fulani, anaingia ndani yako, anakutumia. Praise the name of the Lord. Unatumika, unatumika, ukimaliza unawekwa for future use. Na kuna wale watu wanakuwa possessed full time. They are full time possessed. They are vessels of the devil. They speak on behalf of the Satan. Bwana Yesu asifiwe sana. How can you know that you are possessed by the devil? How can you know that you are microphone of Satan? One, when you speak na ile lugha yako inafanya watu waishiwe na imani. Si kuna mtu anaongea unasikia, ai, hata kanisa wacha niachane naye. Is that true? Si kuna mtu anaongea mpaka unasikia, ai, hii wokovu acha ikae. Sasa mtu akikuja hapa aseme niliombewa na sikuona mabadiliko. Sasa na ulikuwa kanisani, utaendelea na kanisa? Unasikia kanisa haina?
Haina anything, haina any help. Bwana Yesu asifiwe sana. So when somebody speak and the people feel like leaving the faith, ukiongea watu wanasikia kutoka kuacha imani. Ukiongea watu wanasikia kutoka kwa kanisa, wanasikia kutoka kwa Mungu. Hiyo ni kusema hii ni microphone ya shetani. Is that true? Bwana Yesu asifiwe sana. Kusema ukweli, kuna mtu anaongea mpaka unasikia hata afadhali ya Mungu onana. Hiyo sasa ni microphone ya shetani. Ambia rafiki yako jichunge kuwa mic. Kuna watu hapa ni mic ya shetani. Akiongea ni shetani anaongea. Hata yeye mwenyewe unajua. Anakuja anakuta umesimama vizuri sana mama Ima. Anakwambia hiyo kanisa ni mbaya, hata nilionyeshwa katika roho. Ule mpaka unasema wacha niachane na kanisa. Kama CFF ni mbaya, wacha sitaenda kanisa tena. Hiyo ni kusema you are becoming a satanic mic. Wale watu wanaongea wana discourage wengine. Wale watu wanafanya kazi ya kutoa watu kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Ndiyo hata kama kuna shida kwa kanisa, what do you supposed to? Unasema kanisa kuna shida lakini tuomba Mungu. Mtu anasikia amepata nguvu. Lakini ya kusema hapo hakuna wokovu, hakuna kanisa hapo, what are you doing to that person? Unamaliza nguvu, si kweli? Sasa hii ni mic ya shetani. Tunaweza kuwa tuna mic hapa. Uliza rafiki yako, unaweza kuwa ni microphone. Unajua kuna mwimbaji wa nyimbo za shetani. Unajua zamani sikuwa nimeokoka, ni tulikuwa tunasikiliza wale waimbaji wanaimba nyimbo za shetani. Kuna mwimbaji mmoja, sijui alikuwa anaitwa Maina Wanyaguthia, ambaye sijui aliambia Mama Njoro kirori gyaku ndigũtwarithia rĩngĩ. Si wachane na kirori ya shetani, utakufa. Utakufa vibaya ndanda. Praise the name of the Lord. Ila mrata wa kutigana na kirori kia ngoma. Amekwambia ataacha ama hataacha. By the mtu akijazwa na Holy Spirit, ndio Bible inasema unastahili hata ule mtu ameisha nguvu, ukiongea neno anapata nguvu ya kuendelea. That is Holy Spirit. Unaenda kwa mtu mgonjwa, unaongea neno, hata kama bado mguu unauma, anasikia kumsifu Bwana, anafufuka. Hiyo ndio Spirit of God. He brings life. Praise the name of the Lord. Ndio Bible inasema in the beginning, the earth was full of darkness. It was void. When the Spirit of God started moving upon the water, there was life. When you have the Spirit of God, when you speak, even when there is darkness, there will be life. I pray somebody today will speak life. When you speak, people will be encouraged in Jesus' name. Si kuongea mpaka mtu alikuwa mgonjwa anasikia kuondoka saa hiyo. Unajua kuna mtu anakuongelezea ukiwa mgonjwa mpaka sasa unasikia. Hata unafunga macho unangojea kifo. Maana anaongea kifo. Anaongea mauti. Ubati kwaria moyo. Maana Spirit of God is in you. Watu wanapitia shida nyingi sana katika dunia. Watu wamepigwa katika familia. Watu wamepigwa katika biashara. Watu wameumizwa, watu wako na majeraha. Kile wanahitaji ni mtu wa kuwapatia uhai. Praise the name of the Lord. Somebody who can speak life is what we need today in the name of Jesus. We live in days when we are shaken from every side. Na ndio Paulo akasema we are hard pressed on every side. Yaani tunafinywa kwa nguvu kutoka pande zote. Sasa mnakutana na mtu hapa amefinywa pande zote. Kile anahitaji ni matengenyo ama ni uhai? Pia rafiki yako kuwa chombo ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako kuwa chombo ya uhai. Ninamalizia tu na jambo moja, maana sasa niko karibu na kumaliza. Hizi vikundi zimejiunga na utawala wa giza. We are going to meet with them every day in business, in church, in schools, in hospitals. We cannot run away from them. It is important to note this. The properties they own Ile utajiri wako nayo imetokana na miungu ya dunia hii. Are we together? Wacha tuone hiyo. Na tukiendelea kuongea mambo ya vikundi vya shetani, maana nataka tuone Jeremiah 44. Utawala wa giza umegawa mara tatu. They are divided into three. Kuna utawala ile inatawala huku duniani. Kuna army ya majeshi ya mapepo inatawala hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna utawala ya giza inatawala kule angani. Kuna utawala wa giza unatawala kule baharini. Na tuliona ile wakati mwingine ya kwamba ule amekaa kule baharini amemeza mali. Tuliosoma hivyo. Ati ameweka kiti yake katikati ya bahari. Kuna mwingine sasa ameweka kiti chake kule angani. Na wale watu ambao ni maiki ya shetani wanapatanga mpaka. Adorama tungategeranga wale watu wanafanyia shetani kazi. Wakati unakuwa possessed by the devil, unakuwa na extra power. Ukiongea msene yako si msene ya kawaida. Inashika watu kushika kushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kusikia mtu akiongea msene inashika kushika? Na wanapewa nguvu na mashetani, wanakuwa very influential. Umewahi kuona tukiombea watu deliverance? Unaona mtoto mdogo kama huyu anashikwa na watu wangapi? Watatu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Unataka kusema ile ni nguvu yake? Kwa hivyo wale watu wanashiriki na shetani wanakuwa na nguvu ya shetani, wanakuwa na majeshi ya mapepo. Hata unaweza kusikia kikwambia nitakuitia jeshi, nitakuitia majeshi, kwa sababu they command satanic armies, wanakuwa na majeshi ya mapepo. Anaweza kukuvamia akitumia majeshi ya mapepo. Na hata tuangalie utawala mmoja wa kule angani. Mtawala wa angani ule anasimamia shetani katika anga, anayo majina mengi katika Old Testament. Jina lake moja ni Ashtoreth, Masto, Ashtoreth katika Old Testament. Pia anaitwa Queen of Heaven, Malkia wa mbinguni. Katika New Testament anaitwa Diana ama Artemi. Tutakuja kuchambua tuone katika New Testament. Ndiye alikuwa anaitwa Diana. Anaitwa Diana ama anaitwa Artemi. Katika Old Testament anaitwa Astaroth ama anaitwa Queen of Heaven. Let's read together in the book of Jeremiah. Tuangalie kitabu ya Jeremiah. All of us, we go there. Nataka hii ndio namaliza nayo, tuendelee sana. Jeremiah chapter 44. Pastor Ruth, tusomee kuanzia verse 17. Jeremiah 44 verse 17. Tusikie hawa ni wana wa Israeli wanaongea. Wanasema nini?
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni,
Unasikia vile Waisraeli wanasema? Ningetaka tufuatilie kwa makini zaidi. Let's be very careful as we read the scripture. Waisraeli wanasema bila shaka, bila shaka ni without contradiction. Wakasema maneno yale wamesema na vinywa vyao, lazima watayatekeleza. Mambo gani hayo?
kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni,
Burning incense. Unaona kuburn incense? Wale wanajua Wahindi, si wanachomanga ile uvumba. Ni dini nyingine gani wanachoma hiyo? Catholics wanachoma hiyo. Huyo ndiye Mungu ana contact na yeye. Kwa sababu gani? Tuendelee.
na kummiminia sadaka za kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya.
Amen. Kwa hiyo kulingana na huyu mfalme, hawa ni Waisraeli wanasema ya kwamba hatutaacha kutoa sacrifice kwa malkia wa mbinguni. Wale wako na Bible ameandikwa Queen of Heaven. Hao ni Waisraeli wanasema, ni watu wa Mungu wanasema. Wanasema hatutaacha kutoa sacrifice zetu katika ule Mungu wa mbinguni. Anasema hivi, iliyotoka katika vinywa vyetu kuvukisia uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Juda na katika njia kuu. So one thing, the Queen of Heaven anavukisiwa uvumba katika miji. Na ndio wale wanafanya biashara, msipoombea miji vizuri itakuwa ni ngumu sana. Kule ndio kuna madhabahu. Si sadaka inawekwa mahali kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema one place ambao malkia huyu anatolewa sadaka ni katika miji. Na ndio unaona watu wanaenda wanaweka biashara pale Muraru, unakuwa frustrated kwa sababu au kuaddress zile madhabahu zinakaa mahali pale. So many people are frustrated in the business. Unasikia kabisa kabisa umeitwa na Jehova na unaenda Muraru na unaweka biashara, lakini madhabahu ile imejengwa pale ni ya Queen of Heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribu kupenya hauwezi. Kwa sababu gani? Kabla ya kuingia kwa mji ufanye biashara, shughulikia ule ufalme unatawala mahali pale. Kuna ufalme unatawala katika mji. Na ndiye akasema watu hawa walikuwa wanafukisa uvumba katika miji. Wakiinua madhabahu katika miji, wanashika geti za miji. Ndio naona watu wakiingia Muraru wanapitia geti. Kuna geti ya Embu, kuna ya Kanyari, kuna ya Kiritiri, wameshika zile geti. Ukipita tu katika ile geti, unasikia duka fulani ndio unatakikana kwenda kununua. Kwa sababu sasa wale watu wameshika miji. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, lazima kanisa tukomboe miji. We must liberate our cities. Itakuwaje sisi ndio tuko na Yesu na biashara zetu ndio ndogo zaidi? Biashara zetu ndio tunauza maembe imeoza. Biashara zetu ndio tunauza nyanya zinalia maji. Sema lazima tukatae kwa jina la Yesu. Watu wa biashara hai, sema tutainuka. Kwa hiyo number 1 ni katika miji. Ukienda katika miji, kuna baadhi ya wafanyabiashara na ndani ya zile biashara zao kuna mahali ya kuinua miungu, kuna mahali ya kutoa sadaka. Hata mnajua Wahindi kule Embu Town, si mnaona ikifika saa 7 wanafanya nini? Wanafunga. Mnafikiria wanaenda lunch? Wanaenda kuconsult miungu yao. Na wakiconsult miungu yao, watu wanapanga laini ama wapangi? Namba 2, walikuwa wanainua sadaka katika njia kuu, highways. Mnaona vile watu wanakufa. Na kwa mfano ukiangalia barabara yetu ya Muraru Gachoka, hiyo barabara kuna mahali inatakana kuwa na ajali. Hii ni barabara straight sana. Hata ukiwa unaona mbali. Unajua kuna mahali accident ikitendeka tunasema hiyo tunakubali kwa sababu ya nature ya barabara. Kuna mahali njia imejipinda, kuna mahali huwezi kuona pale, lakini mkiangalia Muraru ni mahali unaona mbali sana. Gari ikiwa mbali unaiona. Lakini hata hivyo imeongoza katika ajali. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu za kuvuna damu zimeinuliwa katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema nini? Wakasema katika miji ya Juda na katika njia kuu ya Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula. Sikia vile anasema, ile wakati tulikuwa tunatoa sadaka kwa miungu hiyo, wakati tulikuwa royo kwa ule Mungu wa mbinguni, wakati tulikuwa faithful katika mambo ya kumtolea sadaka, wanasema ya kwamba, nataka kurudia nyuma kidogo, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Juda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa tunatoa sadaka vizuri, Tulikuwa na chakula tele. Mnasikia? Mnasikia sasa ukikaa na hii demon vizuri utapata mali. Mtu asikulingie na Probox. Mtu asikulingie na mali ni ya yule mfalme. Mnasikia vile anasema? Hata wakati sisi na baba zetu tulikuwa very royal kwa Mungu. Hii Mungu inakaa pale angani ambayo inaitwa Queen Rose. Tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa. Mnasikia? Walikuwa na chakula tele, walikuwa na mafanikio, wala hatukuona mabaya. Unasikia vile Mungu inatenda watu? Ukiwa royal. Na ndio unaona sasa tunajua shetani anatoa idea zake, anatoa principle zake kwa neno la Bwana. Kwa nini sisi Wakristo tunaona wabaya? Wale hawaoni mabaya wakiwa waaminifu kwa miungu yao. Wanakuwa na chakula, wanakuwa na mafanikio, hawaoni mabaya. Lakini Wakristo shida ni nini? Are we faithful? Bwana Yesu asifiwe. Kile kinatukula, we are not faithful to our God. Kama ni tithe, kama kuna mtu hatakula tithe mwaka huu nione kwa mkono. Au chakula tithe, unajua chochote Bwana amekupatia umeaminika. Unaona ni watu wachache, wale wengine tunagonga vitu kugonga. Ambia rafiki yako kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Wale tunapigana nao ni waaminifu kwa miungu yao. Wanasema wakati tulikuwa tumeaminika kwa mambo ya sadaka, kwa mambo ya uvumba, tulipokuwa aminifu, tulikuwa na chakula tele, tulikuwa na mafanikio, hatukuona mabaya. Salimia rafiki yako, muulize wewe. Hiyo ni kusema tusipoaminika kwa mambo ya sadaka, mafanikio yetu imeunganishwa na uaminifu wetu katika matoleo kwa madhabahu ya mbinguni. Success yako, utele wako wa chakula, mafanikio yako, uwema wako umeunganishwa na madhabahu yako kupitia matoleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia Waisraeli wanasema sisi hatukukosa. Je, ni watu wangapi hata kukula chakula mzuri ni shida na umeokoka? Ni watu wangapi mafanikio kwao ni ndoto tu? Ni watu wangapi wanakutana na visirani kila wakati? Kwa sababu gani? Tumekataa kuaminika. Ambia rafiki yako ukiwa mwaminifu, magonjwa itakuonea kwa viusasa. Ukiwa mwaminifu utakula mema ya nchi. Ndiyo Biblia inasema kwa kitabu ya Isaia, kama tutakubali na kutii tutakula mema ya nchi. Sema Bwana nisaidie. Sisi hatukuli mema ya nchi. Ile mema ya nchi inakuliwa na hawa watu wanafukisha uvumba kwa miungu. Tunawainamia ili tukule chakula. Is that true? Tunatoka hapa kanisa tunaenda kuomba vibarua tukinyenyekea. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Tunaweka biashara wanazima. Praise the name of the Lord. Unakuwa na maono na Mungu anakupatia maono. Anakuambia enda ufungue biashara. Ukifungua inasimika mpaka unashindwa kama ni Mungu alikuwa amekunenea ama ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeishi nyakati ambazo madhabahu ya Bwana ni very weak. The altars of God are very weak. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, lakini tulipoacha, hiyo ni verse 18. Lakini tulipoacha kufukisha uvumba Malkia wa mbingu na kumimina sadaka za kinywaji, tulipungukiwa na vitu vyote. Unasikia verse 18 vile nasema? Wakati tuliachana na sadaka, tulipungukiwa na vitu vyote. Ndio mnaona wale wameingia katika devil worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Those who are involved in anaangusha moja katika familia, tunafikiria labda ni hivyo. Tukikaa mwaka ukiisha, kuna gongeshwa mwingine.
Kwa sababu lazima wawe waaminifu katika mambo ya nini? Ya kutoa. Na wale watu ndio majeshi tunapigana nao. Ndiye anasema ya kwamba lakini tulipoacha kufukisha uvumba, na huyu ni Yeremia anajaribu kuwakanya. Huyu ni prophet mkubwa alikuwa anawakanya. Wanamwambia ile maneno tumesema sisi hatutakataa kufanya hivyo, kwa sababu wakati tulikuwa waaminifu tuliona mema. Tulipoacha 18, lakini tulipoacha kufukisha uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za kinywaji, tulipungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Unasikia hata miungu inalipisa. Mnasikia vile wanasema ya kwamba ili ukae vizuri na Mungu, shetani anaomba aingie kwa shetani. Yaani vile Mungu anafanya ndio shetani anasoma. Mnajua shetani alikuwa anakaa na Mungu, anajua royalty count. Lakini kanisa la leo, we are not faithful at all to the altar. Wale watu tunapigana nao very faithful to their altar. Lakini the Church of Christ, we are not faithful. Na ndio baraka nyingi hata sasa tunaenda kuomba, baraka nyingi zimeshikwa na huyu Mungu anakaa pale angani. He is in charge of prosperity. He is in charge of welfare. Yeye ndiye Mungu wa mafanikio. Na watu wengi wanalinga huku, na tutaenda kuwanyima mamlaka. Na mimi nakwambia tunaenda kuomba. Zile biashara kubwa zitakuwa za Wakristo kama tutakubali kuinua madhabahu ya Bwana. Praise the name of the Lord. Tukiinukia madhabahu yao, tukiangusha, wataanza kufilisika. Wataanza kutuuzia maplota at a throwaway price. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika kanisa, tusimiliki tu kwa vijiji. Ndio Biblia inasema kwa kitabu ya Deuteronomy, ukitii sheria za Bwana utafanikiwa mjini. Praise the name of the Lord. Utafanikiwa mashambani. Hakuna mahali unastahili uweke mguu ukatae kufanikiwa kama umesimama na Jehova. Na siku ya leo lazima tupindue serikali zote za angani kwa jina la Yesu. Lazima tuwanyang'anye biashara, lazima tuwanyang'anye fedha, lazima tuwanyang'anye miji kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningetaka ni tusimame. Tunataka tupigane na ile Mungu.